Ulikuwa wakati mmoja mkurugenzi mkuu wa KICC, baadaye ikabadilishwa ikawa EACC. Wakenya wengi walikuwa na matumaini kwamba ungefanya mambo kwa mambo, lakini haukumaliza muda mrefu. Sijui ni nini kilichojiri ama
Kwanza kabisa hivi ni vitu ambavyo viko katika historia. Tume ya ufisadi ilivunjwa na kazi zetu zikafutiliwa mbali kwa usiku, saa 6 usiku.
Saa 6 usiku, huo ni uhuni ama?
Hebu angalia katika ni uhuni, angalia katika majadiliano ya bunge wakasema mtu huyu mtu akisalia pale sisi sote tutakuwa jelani.
Yaani wewe sasa.
Basi. Na hawa unaowaona hapa, hawa ambao wanajitapa hapa, ndio walikuwa pale.
Uliwafanya nini profesa?
Kilichoko sio kuwafanya nini. Kitu ambacho Wakenya tunakosea ni ya kwamba vita dhidi ya ufisadi ni vita vya mtu binafsi. La hasha. Kuna taasisi na taasisi inakuwa na viongozi. Hivi karibuni kulikuwa na watu ambao walifikishwa mahakamani, upelelezi imefanywa na tume ya kupambana na ufisadi, kesi zote zikaondolewa.
Naam. Kweli.
Sasa wewe ukiwa kiongozi, ndugu yangu Twalib, utasemaje? Tumefanya uchunguzi tukatoa ushahidi, alafu ghafla kesi zinatolewa mahakamani, watu ambao ni wahuni wanachaguliwa, si wengine ni mawaziri tunapozungumza.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo utamuuliza Twalib ulifanya nini? Amefanya jinsi ambavyo anastahili afanye kisheria. Na ama mahakama ikaamua ya kwamba hawa watu hawana hatia. Tatizo ni letu. Nakumbuka siku moja nikiwa pale tumependekeza atiwe nguvuni waziri fulani na wengine sasa ni magavana.
Ndio.
Wakenya wakaja pale maandamano wakisema ni mwizi, lakini ni mwizi wetu. Tatizo ni letu la Wakenya, tatizo ni letu Wakenya. Ukifanya kazi nzuri katika taifa letu utapigwa ngwara, utapigwa vita, utapigwa vita na hawa watu ambao wako bungeni hawa.